Unajua kitu kiko sehemu moja. Mjadala ukuwa kwenye kumkom.
Kubwa.
Sijui tunaelewana hapo. Allan ni mchezaji wa kawaida, Temeke wako wengi kwenye ligi yetu, wako wengi.
Sasa hiyo ni kauli ya nani?
Hiyo wako wengi.
Kauli ya nani?
Hiyo ilikuwa kauli tofauti ambapo wadau wa soka walikuwa wanasema hivyo, Temeke wako wengi kwenye ligi yetu wako wengi, sio kwa maana gani?
Ah, okay.
Kwamba yani kila ambacho Allan Okello anakifanya kuna wachezaji wengi sana ambao wapo Temeke, Ilala wanaweza wakafanyaje wakakifanya. Na kipindi hicho huo mjadala unazuka, Allan Okello mechi 10 hajafunga goli hata moja. Yaani toka mechi 10 ajiunge na Yanga alicheza pasipo kufunga, pasipo kutoa assist.
Alikuwa na assist. Na mimi nika question kwa nini hafungi? Sababu tunajua ametoka Uganda na goli 19.
Sio hapo hapo ndo mjadala ukaibuka kwamba kama mechi 10 amecheza hajafanya chochote, ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji.
Yes.
Mjadala ndo ulikuwa hapo. Lakini Okello alichokifanya amewaprove watu wrong. Ndio maana nasema mimi kwa watu ambao wanafuatilia mpira, kwa watu ambao wanaona kila ambacho Okello anakifanya, wanapaswa kukiri na kusema kwamba tuliwahi mapema kudiskasi kiwango cha nani, cha Okello, kwa sababu kwa sasa hivi anajitofautisha sasa na hao wachezaji wa kawaida ambao walikuwa wanafananishwa naye, kwamba mimi ninachokifanya, kuna wachezaji ambao wamecheza ligi zaidi hata misimu miwili hapa hapa Tanzania, lakini hizi namba ambazo ninazo mimi wao hawana. Kwa hiyo ndio tofauti yangu mimi na hao wachezaji ambao mlizani tunafanana nao. Unajua kwenye kutengeneza hoja sio kitu kibaya. Lengo ni kuhakikisha kwamba huyu mchezaji anaweza akafanya beyond ya hiki ambacho sisi tunatamani kukiona, kwa sababu kama utakuja ucheze kwenye ligi yetu alafu tupe assist 2 magoli 4, tunaweza kuzipata kwa wachezaji wa hapa hapa. Wewe ambaye unakuja kutoka nje ya Tanzania unatupaje extra? Sio mjadala mbaya. Lakini sasa Okello alichokifanya amewaprove wrong kwamba mimi kutoka Uganda kuja Tanzania sikuja kwa bahati mbaya na wala sifanani kiwango na wachezaji hawa ambao mlikuwa mnadhania. Ndio hizo anaweka chuma 11, anatoa assist 7 katika mechi 19, sio ambazo amecheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani watu wanapaswa pia sasa kutoa respect kwa Allan Okello kwa kile ambacho amekifanya.
Na hapo hapo Peter kuna kitu alikizungumza hapo. Akasema kuna baadhi ya club, kwa tafsiri yangu mimi, lakini kwa kile nilichomuelewa kuhusu yeye, hawana wasiwasi na Allan Okello. Akamtolea mfano Stephane Aziz Ki kwamba alikuwa na uhatari. Let's say hata Azam anajua anakutana na Yanga, hofu kubwa ni kwa Stephane Aziz Ki.
Yaani mwalimu anafanya mpango kwa ajili ya huyo mtu kwamba huyu ni deadly.
Simba hivyo. Sawa, sasa unataka kuniambia kwa uhatari aliouonyesha japo kwa dakika hizi ambazo pengine wengi labda bado hawazioni. Unataka kuniambia hizi club mfano Simba, Azam, wanapojua tuna kibarua kesho dhidi ya Yanga, hakuna hofu yoyote kwa mchezaji huyo Allan Okello na uhatari wake aliouonyesha japo kwa
Of course lazima mwalimu utengeneze mpango kazi kwa ajili yake, si ndio? Kwa sababu namba zake ziko wazi, zinaonekana, ana score kwa sababu unajua, labda nitumie lugha hii mtanielewa. Unaona ligi yetu sisi ina cream nne. Ina cream nne.
Krimu nne, eh.
Ina idara 1 na 2. Hii ni daraja moja, si ndio?
Ndio.
Ina daraja la 3 na 4, sawa? Na kuendelea mpaka 4, 5, 6 mpaka let's say tufike mpaka kwenye 10, si ndio?
Ndio.
Alafu ina 10 kwenda mpaka kwenye 16, sawa? Ina idara hizo ni cream 4, sawa?
Ndio.
Young Africa wanapokutana na beki za KMC, what do you expect? Maanake makosa atakuwa mengi, si unanielewa vizuri?
Ndio.
Let's say Young Africa anakutana na beki za Mashujaa, what do you expect? Daraja la Namungo, daraja la KMC litakuwa limeimprove kidogo kwa daraja la Mashujaa, si ndio?
Ndio.
Young Africa anapokutana na daraja la TRA, si ndio? Au Singida, si ndio? Si ndio kwenye ile timu kuanzia 3 mpaka kwenye 4 mpaka kushuka chini, si ndio? Improvement ya idara ya ulinzi itakuwa ime improve tena, si ndio? Kwa hiyo kwenye hiyo cream ya ligi inazidi kuendana kutokana na namna ambavyo timu zimeperform, si ndio? Unapofika mpaka kwenye idara ya ulinzi ya Azam, si ndio? Mwalimu hata wa Yanga Afrika anajua nakutana na Azam FC. Hata striker wa Yanga Afrika anajua kusema beki ni wa Azam wa, sio tena wa KMC. Makosa hayawezi kuwa mengi. Inabidi tuongeze maarifa, tusitegemee makosa yao, si ndio?
Ndio.
Tutengeneze maarifa. Unapofika kwenye level ya Simba sasa, Yanga anacheza na Simba Sports, maana una expect beki wa Yanga Afrika na beki wa Simba hawapishani.
Si unanielewa?
Ndio.
Maanake ubora wa mabeki uko bora kuliko mabeki wa KMC, wa Mashujaa na mabeki wa timu nyingine, kwa sababu tayari kwenye cream ya top umefika kwenye top hii. Sasa mchezaji sasa, unapojua nipo kwenye top ya kucheza na mabeki ambao ni very clinical, hawafanyi makosa kirahisi, si ndio? Hapo unapaswa uonyeshe uwezo wako kama mchezaji, sawa? Na hao mabeki ikiwa timu haijawa absorbed, si ndio? Ikapata mechi nyepesi, sawa?
Ndio.
Sababu sio kwamba mechi dabi ya Kariakoo kwamba haiwezi kupata mechi nyepesi. Unaweza timu mpinzani ikafanya mechi ikawa nyepesi na mkashinda kirahisi zaidi bila shaka yoyote, si ndio?
Na mechi hizo za KMC zinaweza zikawa ngumu pia.
Of course. Sababu ndio maana pale kuna kila kitu.
Kama alichokutana nacho Azam kipindi cha pili.
Sio majina ya mechi. Games inavyocheza tunaitafsiri intensity pale tunapoipata. Ndio maana nakwambia kuna mechi ile ile labda mechi ya Yanga na TRA, si ndio?
Ndio.
The way mechi ilivyokuwa inaonekana, si ndio? Let's say labda mechi ya
Tuchukue ya KMC na Yanga juzi
mechi ya KMC na Yanga. The way ambavyo KMC walikuwa na react, si ndio? Unaona jinsi walikuwa na react, si ndio? Yaani wanajaribu kuonyesha hatufanyi makosa hata kama sisi tuko kawaida, hatufanyi makosa, tunawaheshimu licha kwamba wao wana quality kuliko sisi. Najua wana garantia kutufunga lakini si kirahisi kiasi hicho. That's why unaweza kuiona intensity pale, si ndio? Lakini kwenye hiyo intensity haiwezi kulingana intensity sawa na timu ambayo ina wachezaji wenye quality. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Ambazo kwenye timu hizo kuipata hiyo intensity ni chache. That's why kocha yule alipitaga wa Yanga Africa anaitwa nani? Sead Ramovic. Akasema hii timu hii ligi yetu haina nini? Kama unakumbuka vizuri kauli yake mpaka kocha akaondoka. Anasema hii ligi haina intensity. Yaani mechi intensity unazipata kwenye mechi mbili tu. Dabi ya Kariakoo. Aliondoka Sead Ramovic akaondoka alienda yule CR Belouizdad yule. Alisemaga hapa mpaka akaanza kumshutumu. "Wewe ondoka kwenye ligi yetu sijui na nini." Kama mnakumbuka vizuri.
Yes.
Aliwahi kuzungumza hicho kitu. Sasa tunakuja kwenye pointi ya mchezaji.
Sawa.
Sawa? Nimesema kipaji cha Okello, si ndio? Sina mashaka nacho. Uwezo wa kuscore kwa Okello, mi sina mashaka nao. Mimi Okello namdai sehemu moja tu. Kwenye game kubwa ni prove. Huyo Okello kaenda na Yanga kwenye mechi za kimataifa au hakuenda na timu?
Alikuwa hajapiki, si ndio zile mechi 10 tunazungumzia.
Ngoja basi, mfano huo unatoa mfano. Sawa? Wakati wakina Anicet Oura wamekuja wakati gani? Si ndio hao wao?
Dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Yes, ndio maana nakwambia
Sasa hatuwezi kumlinganisha mchezaji kwa namna hiyo.
Sawa. Mechi kubwa ameenda, hajapick, si ndio? Muungano ni lini imechezwa? Kwenye Muungano kama ana goli mangapi? Mpaka Muungano hizi mechi ya pili ya 2-2 alikuwa na mechi ngapi? Alikuwa amefunga?
Alikuwa ametoa assist 2.
Alikuwa hajafunga goli lolote. Alikuwa hajafunga mpaka kwenye Muungano.
Hajafunga, ametoa assist.
Mpaka kwenye mechi ya dabi ya 2-2 alikuwa hajafunga Allan Okello kwenye ligi.
Ametoa assist.
Alikuwa hajafunga.
Sawa.
Are you sure?
Alikuwa amefunga na kutoa assist.
Alikuwa amefunga magoli kadhaa, lakini bado timu inahitaji aonyeshe kile ambacho anakionyesha kwenye hizi mechi nyingine ambazo mabeki wao, kwa mfano leo same mechi ya jana, si ndio? Kosa la Jacob Masawe, anapiga back pass ambayo Dube ana sprint anafikia mpira, si ndio? Wakati mlinzi, just angalia sasa, ndo nakwambia intensity quality ya mabeki, si ndio? Wewe mlinzi, mpira unauona unakuja mbele yako unausubiri, si ndio? Yaani mpira unakuja, amepigwa cross na Dube. Beki anatokea nyuma yako, yaani winga, striker. Alishaona kwamba huyu beki amezubaa, anapita mbele yako na anakwenda kufunga. Just imagine, ndio maana nakwambia hivi, kwenye mabeki wengine wa design kama ile, humfungi kwa sababu tayari muda wote macho yake ni kama macho ya kinyonga.
Sawa,
Yanaangalia
Zungumzia goli la
sawa.
kulia na kushoto.
pili. Goli la pili vipi?
Kwa sekunde 30 30, timisheni huo mjadala.
Goli la pili, yes, goli la pili, anaulizia goli la pili, si ndio?
Huu mjadala hujaigi kuwa. Ndio maana sisi tukichokonoa tunawaacha wenyewe.
Kwa sababu hapo ndo brain ya Okello imeonekana.
Ngoja sasa nikupe.
Hata Mgunda ambaye ni kocha mwenyewe alitingisha kichwa akasema no, this is unbelievable.
Of course ile ni Ngoja nikwambie, wakati mpira goli la pili umelishuhudia vizuri.
Yeah.
Cross imeingia, amereceive kwenye box. Kosa la kwanza kwa beki. Unaruhusuje striker na receive kwenye box? Comfortability kabisa. Ana receive, ana turn. Sababu amepokea mpira akiwa amelipa goli mgongo.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Ana receive, amelipa goli mgongo. Ana turn ya pili hiyo. Ana desi kulia ya tatu. Anapeleka mpira kwenye mguu wake ambao ni una sumu. Unamwacha. Ya tatu beki unamwangalia. Ana kevu unamwangalia.
Anachagua engo.
Beki gani? Ndio maana nakwambia kwenye mabeki wengine ambao wana quality kubwa, pale shafanya faulo tayari, alishaharibu mpango wako kazi.
Sasa foul si penalty. Of course lazima tusifie.
Ni bora, ngoja sasa nikwambie, kwa walinzi sasa, kwa walinzi sasa wa mpira ni bora atengeneze faul Sababu penalti hakuna mtu mwenye garantia ya kufunga, si ndio?
Lazima tusifie akili ya Okello.
Ni bora utengeneze faulo kuliko kumwacha mtu afanye kama tukifanya.
Lakini tukiwa tunamaliza, ndio vitu ambavyo Clatous Chota Chama siku zote tumekuwa tukimsifia akifika kwenye box.
Kwa sababu mabeki wengi ndio kama hao nawasema.
Yaani hiki ambacho tumekiona kwenye goli la pili la Okello ndio tunachomsifiaga Clatous Chota Chama.
Okay. Huyu Chama Clatous kacheza dabi ngapi? Chama Clatous kacheza dabi ngapi?
Kwa hiyo Peter, unaamini Okello anafunga mabao mepesi?
Of course. Yaani kuna mazingira anaonyeshwa kabisa kwamba anakubinua. Okello ukimwachia nafasi kama zile anakufanya anavyotaka yeye kwa sababu mazingira yako wazi.
Yaani mimi ninachoona, kuna siku Okello anatakiwa Okello afunge goli mpaka anachubuka, anatoka damu.
Ndio Peter atakubali Okello kafanya kazi.
Mimi hamjanielewa.
Kabisa, kwa sababu ataona
Yote haya yakiendelea.
Goli la Puskas.
Endelea, nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na leo siku ya Jumanne kuna ibada kubwa maalum kabisa. Leo ni ibada ya mto wa moto.